Sehemu ya 80. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 80, tujikumbushie sehemu ya 79 tulipoishia. Sehemu ya 79 tumeona Adela pamoja na Alex wakiwa katika maandalizi ya ndoa yao. Je, ndoa itafungwa au ni nini kitatokea baina yao? Kujua yote haya, endelea kubaki na mimi Modo T ama Modo Tifa kujua nini kinaendelea. Penzi la Kahaba sehemu ya 80. Maandalizi ya harusi yalianza kwa kasi sana. Vikao vilifanyika, kamati mbalimbali zikaundwa. Wakati huo Adela alisafirishwa kwenda nje ya nchi kupewa mafunzo maalum ya mabibi harusi pamoja na kufanyiwa shopping ya maana kwa ajili ya mavazi na mapambo ya harusi. Adela alipewa mazoezi mbalimbali, mwili wake ukawa katika muonekano mzuri. Akafundishwa namna anavyotakiwa kuweka pozi mbalimbali wakati wa kupiga picha za kumbukumbu ya harusi. Alex yeye hakuhitajika kusafiri. Aliagiza suti ya bei kali iliyokuwa ndani ya fashion. Ilikuwa suti matata ambayo ilikuwa na kila kitu alichotakiwa kuvaa bwana harusi. Akanunua pia suti ndogo kwa ajili ya mwanae kipenzi Johnson. Wiki moja kabla ya harusi, Alex alimchukua mwanae huyo wakasafiri hadi kijijini Igumbi wakiwa na lengo la kuzulu ili kuweka mishumaa makaburini pamoja na kuomba baraka kwa wazazi wake. Alipofika walipumzika hadi jioni, ndipo alipomshika mkono mwanae na mkono mwingine akabeba mishumaa minne na kiberiti cha gesi, akaongozana naye hadi nyuma ya nyumba yalipokuwa makaburi. Aliiwasha mishumaa ile na kuisimamisha, kila mmoja kwa kaburi moja kwa yote manne. Alipomaliza alipiga goti kwenye kaburi la mama yake akaanza kusema, "Mama, nafahamu wazi ni kwa namna gani hukupenda nimuoe mpenzi wangu Adela. Yote ni kwa sababu ya uchungu ulioupata juu ya matatizo yangu. Nafahamu uliumia sana mama yangu. Naomba usamehe yote, kwani binadamu hatujakamilika. Wote mmeamua kuniacha peke yangu. Neema naye ameniacha. Sina faraja nyingine mama zaidi ya Adela na mjukuu wako Johnson. Naomba unisamehe mama. Wiki ijayo ninafunga ndoa na Adela kwa kuwa ndiye mama wa mtoto wangu, pia ndiye ndugu yangu aliyebaki hapa duniani. Naomba utupe baraka zote katika maisha yetu ya ndoa. Naamini ipo siku tutakutana mbinguni kwa baba yetu. Sitokaa niwasahau wapendwa wangu. Mungu awape pumziko la milele. Amen." Wakati wote huo, mtoto Johnson alikuwa akimwangalia baba yake kwa huzuni sana, huku akimfuta machozi kwa kutumia mikono yake midogo iliyo milaini sana. Baada ya kumaliza kuomba, Alex alimshika mkono mwanae, akambusu kisha kurudi naye ndani. Alihisi uchungu hadi akapoteza hamu ya chakula alicholetewa na jirani yake wa muda mrefu. Hivyo akaamua kumlisha mwanae. Baada ya kumaliza kula, wakaoga kisha kulala. Siku iliyofuata asubuhi, Alex alimwaga jirani yake, akamkabidhi funguo wa nyumba pamoja na pesa kama shukrani. Akaanza safari ya kurudi mjini. Siku zilizidi kusonga mbele. Adela akarudi jijini Goko. Kila kitu kilikuwa kimeshakamilika. Ilikuwa ikisubiriwa siku ya harusi. Ilikuwa siku ya Jumapili. Shangwe na vifijo vya furaha vilisikika ndani ya kanisa la Glory to Lord. Ilikuwa ni siku ya harusi ambapo Alex na Adela walikuwa mbele wakifungishwa pingu za maisha, waanze kuishi maisha ya ndoa iliyo halali mbele za muumba wao. Mara baada ya wapendanao hao kuvishana pete huku akila viapo kisha kusaini vyeti vya ndoa, hatimaye Alex na Adela wakawa mke na mume rasmi. Nyimbo nzuri za kuwapongeza zilisikika zikiimbwa na waumini pamoja na wanakwaya waliokuwa na furaha sana. Baada ya ibada kuisha, waumini wote walibaki kanisani kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Upande wa maharusi na wapambe wao walielekea kwenye hoteli kubwa ya The Prince Mwani kuliko kuwa na bustani nzuri yenye maua ya kuvutia. Hapo walipiga picha nyingi za ukumbusho.
Jioni ya siku hiyo ilifanyika tafrija kubwa ya kuwapongeza maharusi hao. Taarifa hiyo ilifanyika katika ukumbi wa hoteli ile ile aliyoipenda sana Alex, The Prince Mwani. Watu walikula na kunywa, wakasaza. Kila mmoja alionekana kuwa mwenye furaha, hasa Mama Mkumbo ambaye alisimama kama mama mzazi wa Adela na Mama Sakina kama mzazi wa Alex. Katikati ya sherehe, Alex alipewa kipaza sauti aongee machache. Akasimama vizuri kwa kujiamini, akaanza kuongea. Habarini wapendwa mabibi na mabwana. Hakika leo ni siku ya furaha sana maishani mwangu. Kwanza shukrani zangu za dhati zimfikie Mungu Mwenyezi aliyetuweka hai hadi muda huu. Pia shukrani zangu nyingi ziwafikie wanakamati wote waliowezesha shughuli hii kufanikiwa kwa 100%. Bila wao sijui ingekuwaje. Mwisho, shukrani zangu za pekee ziwaendee wote mliohudhuria sherehe yangu hii. Sio siri, nimefurahishwa sana na mwitikio wenu. Hakika sikulitegemea hili. Nikigeuka kulia, nikirudi kushoto, naona ukumbi wote umejaa nyuso zenye tabasamu. Sina cha kusema zaidi. Baraka za Bwana ziwe nanyi daima na milele. Asanteni sana. Makofi yalisikika mara tu Alex alipomaliza kuongea. Mshereheshaji aliwatuliza kisha akawatangazia kuwa muda wa maharusi kwenda kupumzika umewadia. Muziki ukaanza kupigwa. Alex na Adela wakaanza kutoka ukumbini huku wakicheza na nyuma wakifuatiwa na wapambe wao. Baada ya maharusi kutoka, ukafuatia muda wa kucheza mziki. Watu walipita mbele ya ukumbi na kuanza kucheza, huku wengine wakisinzia kwa ulevi wa pombe zilizokuwepo humo. DJ aliweka nyimbo kali zilizopendwa sana na watu. Hali hiyo ilipelekea watu wengi kupanda na mizuka na kuanza kucheza kama wenda wazimu. Wengine walichoka na kuanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Hadi inatimia saa 4 usiku, watu wote walikuwa wameondoka ukumbini na ukumbi ukabaki kimya kabisa. Hata muziki haukusikika tena. Penzi la Kahaba. Na tumefikia tamati ya simulizi yetu hii iliyokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Shukrani za dhati zimfikie mwandishi wa simulizi hii John Davis kwa kuandika story nzuri sana. Mimi binafsi nimejifunza mengi katika story hii, natumai na nyie pia mmejifunza vingi katika hii story ya Penzi la Kahaba. Lakini mwisho wa simulizi ya Penzi la Kahaba sio mwisho wa Simulizi Mix. Simulizi Mix inaendelea kuwaburudisha na kuwaelimisha. Tukutane katika simulizi nyingine zitakazokuja. Bila kusahau msimuliaji wako wa simulizi hii ni mimi Modo T ama Modo Tifa. Na pia John Davis ndio aliyewezesha hadi simulizi hii ikaweza kusimuliwa hapa Simulizi Mix Entertainment. Lakini pia unawezaje kuzipata hizi simulizi? Simulizi hizi za kuburudisha na kuelimisha unaweza kuzipata kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, na sio kufollow, pia kushare story zetu ili ziwafikie wengi zaidi, waburudike zaidi na zaidi. Kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.